Kwingineko, baraza la vyombo vya habari nchini limeandaa kongamano la kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari mjini Kisii kuhusu masuala yanayohusiana na utendakazi wao, hususan wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi.
Kwa sasa tunaungana tena na mwanahabari wetu Crispin Otieno akiwa mjini Kisii atuarifu zaidi.
Na Nimrod, nipo katikati mwa mji wa Kisii katika eneo la Diplos ambapo leo hii baraza la wanahabari nchini, the Media Council of Kenya, wanakutana na waandishi katika mji huu wa Kisii kujadili masuala yanayofungamana na utendakazi wao, hususan wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi ambao unakuja tarehe 9 Agosti. Na hapa niko na baadhi ya wakuu kutoka baraza la vyombo vya habari nchini. Victor Bwire, hebu tujiongea karibu katika runinga ya Citizen. Hebu tuambie umuhimu wa mkutano huu baina ya baraza la wanahabari nchini na waandishi wa kaunti ya Kisii. Hali iko vipi?
Asante sana Citizen. Leo tuko Kisii vile tumesema ukweli, tuko katika ile mpango ya kwa prepare waandishi katika kuripoti election. Vile umesikia Kisii itakuwa na ile election tensions zimekuwa kidogo kidogo na tuna hope kwamba hazitaendelea, na kwa hivi sasa tunasema kwamba waandishi wata play a very big role katika hii election. The way the journalists will frame the things, the way they will conduct themselves, the way they will present and itemize items will be a very big role in the election. And what the Media Council is concerned and why we are meeting Kisii-based journalists is just not that they are doing anything wrong, but just to ensure that we continuously engage and help them internalize and appreciate some of the emerging issues in this election. Aware that the Media Council of Kenya and other stakeholders have already prepared an election guidelines. We are already planning massive training for journalists. Tunatengeneza, tunataka kuwa mafunzo kwa waandishi wa habari katika hii uchaguzi, na matatizo tu kidogo ambayo tumeona kwa waandishi pengine Kisii na ambayo pia iko nchi yote, si Kisii peke yake, ni kwamba kuna waandishi ambao watakuwa wanaripoti election kwa mara yao ya kwanza. Hii ni uchaguzi wao. Wengine unajua vijana bado ndio wametoka skuli, wengine ndio mara yao ya kwanza. Kwa hivyo ni kuwapatia ile mgongo karibu karibu, tuweze kuwa mentor, tuweze kuwasaidia kuwa karibu nao, kisa kwamba wakiwa na matatizo yoyote ya kikazi waweze kuuliza na tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo hii tu ni njia ya ku provide ile link ya sisi ambao tumekuwa kwa kiwanja kwa muda mwingi na wale ambao wanakuja tu. Lakini kitu ambayo tumepata pengine changamoto ni ile tunasema waandishi wengi, tuna watu wengi ambao ni wanajifanya ni waandishi na sio waandishi, kiasi kwamba kuna ile waandishi gushi ambao wamefanya kazi ya waandishi halali kuwa ngumu sana katika mji wa Kisii. Wanaweza kuextort sources, wanaweza kuchanganya habari. Wengine pia wanaenda wanatoa uvumi kwa waandishi kwa wale wanasiasa kuweza kuambia kwamba huyu ni wa Citizen yuko hivi, huyu wa Nation yuko hivi, na ile inahatarisha maisha ya waandishi wa habari. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tunaguzia kwa hivi leo, kwamba waandishi wafanye kazi pamoja, mambo ya accreditation, na tumekuwa na mkutano na county commissioner na tumehakikisha kwamba waandishi ambao wanafanya kazi ya halali watapewa support na both the security na sisi baraza la vyombo vya habari wafanye kazi yao bila uoga wote.
Tunapoelekea katika uchaguzi hapo baadaye mwezi wa 8, tukikumbuka hapo awali tumeona visa vya wanahabari kote nchini wakishambuliwa na wanasiasa mbalimbali. Hata tumeshuhudiwa hivi majuzi wengine kule Nairobi waliweza kushambuliwa. Na wakati huu mikakati ipi ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba visa kama hivyo vimeweza kuzuiliwa?
Asante. Kwa kwanza kabisa tunafanya kazi pamoja na ile idara ya polisi. Tumekuwa na mikutano mara mbili na Inspector General wa polisi ile kuhakikisha kwamba na leo tunaandika barua kwa ile department waweze kuprovide security kwa accredited journalists. La pili ni kwamba baraza limeweka ile inaitwa Rapid Response Team ambayo tuko na namba ile inaitwa hotline, na kuna fund, safety fund ambayo tumeweka kidogo ya kuweza ku evacuate waandishi ama kuwasupport wakiwa, na pia tumeweka mikakati na ofisi ya DPP na polisi kwamba wale ambao watafanyia dhuluma waandishi wa habari waweze kushikwa na kushtakiwa. Hivi karibuni tutakuwa tunasahisha mkataba na ile Director of Political Parties na IEBC, na katika ile moja hapo ambayo sisi kama baraza la ambayo tumeweka ni kwamba wale ambao wamehusika, wale aspirants ambao wamehusika ama kwa mikutano yao wameweza kudhulumu waandishi wa habari ama kwa mara kwa mara Waandishi wa habari wakienda mikutano yao wamekuwa wakiwadhulumu, ikiwa ni sababu moja ya mtu kutokuwa I mean allowed kuendelea na uchaguzi. Kwa hivyo itakuwa ni kuna chata tunatengeneza hivi sasa ambayo inasema kwamba mtu yote ambaye ataendelea kugandamiza waandishi wa habari katika mikutano yake apewe blackout kwa media, asiweze kuwa covered, na tutaandikia IEBC na waweze kuwa ground ya kuwa discontinued from participating in an election. Kwa hivyo hiyo ni mkataba tumeweka ile inaitwa National Safety Mechanism ya waandishi wa habari. Kwa hivyo nyinyi waandishi wa habari wa Kisii mkiwa na tatizo yoyote, mlete malalamishi na sisi tutashughulikia.
Shukrani sana. Ni Bwana Victor Bwire akituelezea kuhusu shughuli nzima ambayo imewaleta katika mji huu wa Kisii. Swala kuu ni kuhusu usalama wa waandishi wa habari sio tu katika kaunti hii ya Kisii bali kote nchini, ili kuhakikisha kwamba katika uchaguzi mkuu unaokuja waandishi hawatakuwa wakishambuliwa na watakuwa pia wakipewa pia hamasisho kabambe jinsi ya kushughulikia masuala yanayofungamana na uchaguzi wa mwaka 2022. Kutoka kaunti ya Kisii ni hayo kwa sasa. Nimrod, kwako studio.